Kuna kitu ambacho, ila tu mimi kitu ambacho kimenikera na kuniumiza. Kwa nini Ally Kamwe hakupewa nafasi ya kutambulisha?
Mchungaji, umeliangalia hilo?
Hilo halijakaa vizuri, halijakaa kimpira. Haiwezekani mtu akusanye watu, watu wamejaa uwanjani, yaani kapiga PA karibu wiki nzima, watu wamejaa uwanjani, alafu asipewe nafasi ya kuita mchezaji mmoja mmoja kwa jukwaa kubwa kama lile. Bado hujanielewa. Yaani ile siku ya jana ilistahili Ally Kamwe ajae awe uwanjani pale naye atoe mbwembwe zake, tumsikie sauti yake.
Alitakiwa awe mtambulishaji.
Ya, tumlinganishe yeye na Ahmed Ally. Sasa hata siku moja tuje kumtest. Kwa nini tunarudi nyuma tunachukua watu wa zamani? Sasa hivi fursa nyingi inabidi wapewe vijana wafanye kazi zao. Yaani yeye amehamasisha watu. Watu wamejaa uwanjani. Alafu mwisho wa siku ni kutambulishwa, anapewa mtu mwingine. What for? Yeye hajakaa vizuri. Sijapenda kabisa. Mimi napendaga haki na usawa. Unapozungumza mpira ni haki na usawa. Ukienda kupitisha tu ndio unakuja unaharibu. Sasa leo unamuita Manara, anakuja anatambulisha. Haya, baada ya hapo haonekani. Ally Kamwe ndo anaonekana. Inakuwa sio vizuri.
Lakini wenyewe anasema kwamba yeye sio MC, MC ni Manara.
Bado hujanisoma.
Yeye ni msemaji.
Umeona Ahmed Ally kawaita watu wameitika. Na mwisho wa siku ndo katambulisha wachezaji. Ally Kamwe naye ingebidi kawaita watu wamejaa uwanjani. Katumia kazi kubwa kuwaita watu wamejaa uwanjani. Katumia triki zake anazojua watu wamejaa. Kwenye kutambulishwa anapewa mtu mwingine. Wewe unaona iko fair hiyo? Hata kama alikubali yeye, sio sawa. Hata kama kuna kiongozi alisababisha akaja Manara akamwacha yule, wamekosea. Lazima angetambulisha yeye mwenyewe. Na je, pale uwanjani ulimuona yule bwana? Ulimuona? Hakuwepo.
Inaonekana kabisa.
Hata kwenye kamera ukiangalia hakuwepo. Ni maana yake nini? Kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Mchungaji.
Kweli mnakwambia kuna kitu ambacho kiko sawa. Wanamkosea yule mtoto, alafu sio mara ya kwanza. Safari iliyopita hivyo hivyo ameletewa watu. Lakini yule kusanya watu, safari hii kakusanya watu, ameletewa watu tena.
Angeweza kufanya kama aliyofanya Haji Sunday Manara.
Sasa kama mtu kawaita watu wamejaa vile, kutambulisha anashindwaje? Si jina tu. Pacome anatoka. Haya, nani anatoka? Sasa shida iko wapi? Shida inakuja hivi. Kuna watu siku zote unaweza ukalima, ukapalilia kwenye kuvuna, wakaja wakala wengine.
Lakini mchungaji, ukitazama kwako kama Manara angekuwa Simba na kuna Ahmed Ally, kweli Ahmed Ally angeweza kutangaza akiwa
Kwa sababu si msemaji. Yeye ni msemaji wa klabu. Yaani mpaka jana yake, mpaka usiku wake, Ally Kamwe anasisitiza watu waje uwanjani na bado ndio msemaji wa Yanga. Why kwenye kutambulisha hapo mtu mwingine? Hiyo haiko vizuri na haiko sawa. Hiyo wajirekebishe, wanamkosea yule mdogo. Yule mdogo kijana yule anatafuta maisha. Ndio aanze hivyo sasa kwenda.
Lakini
Kumbuka watu 60,000 na walioko majumbani karibu watu wanafika hata 500,000. Ndio walikuwa wanamwangalia sasa pale. Kwamba leo Ally Kamwe anazungumza nini? Nilikuwa swali dogo tu, Ally Kamwe kama si Pacome anamwita Pacome toka anatoka. Kwani kuita kuna mambo ya ajabu? Kama kulia unalia ili atoke. Si vitu vidogo tu kama hivyo.
Lakini watu wameburudika.
Umeburudika, lakini hilo ni kosa kubwa ambalo limefanyika. Hilo haliwezi kupita sawa, wamemkosea yule mtoto. Hata kama alikubali, akasema mimi sio MC, naye amekosea.
Kakosea.
Wamekosea sana. Haikujakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vingine kwenye kati tamasha viliharibika kwa sababu ya muundo. Yanga ilikuwa ni sherehe.
Haikuwa, yani ilikuwa ni sherehe.
Ilikuwa ni sherehe. Simba ilikuwa ni shughuli.
Una maana gani? Sijakuelewa vizuri.
Umeelewa? Sherehe haina utaratibu. Umeona bana? Shughuli ina nini?
Ina utaratibu. Mchungaji, hivyo eleweshe vizuri, hawatakuelewa.
Yaani kwa hivi, hiyo niliambiwa na jamaa yangu. Umeona bana? Champion. Akaambia kuna sherehe, alafu kuna shughuli.
Shughuli.
Ya Simba ilikuwa shughuli. Ya Yanga ilikuwa sherehe.
Kwani kuna tofauti gani ya sherehe na shughuli, mchungaji?
Utofauti uko hivi. Sherehe kunakuwa na matukio mengi hata ambayo ilikuwa sio rasmi.
Kwa hiyo sherehe ilikuwa na matukio mengi au shughuli?
Sherehe ilikuwa na matukio mengi ambayo ilikuwa sio rasmi kama naona kwa halisia. Simba ilikuwa na shughuli ambayo ndio utaratibu.
Mchungaji? Utaeleweka kweli mchungaji?
Lazima nielewe. Usielewe shauri yako. Kuna shughuli na sherehe. Sherehe ni aina ya utaratibu. Shughuli na utaratibu.
Kwa hiyo Yanga hawakuwa na utaratibu.
Hakuna utaratibu uliokuwepo.
Kitu
Wewe mpira umekuja kuanza saa 2:30. Sasa utaratibu gani? Lakini kwenye kalenda huko wametuandikia saa ngapi? Saa 11. Wametuambia saa 11, lakini shughuli sherehe imekuja kwenda kuanza saa 3, mpira umeanza saa 3.
Champion ana akili, yaani kueleza vile ana maana yake. Na mimi nikaifikiria, nikajua ni kweli Yanga walikuwa na sherehe, Simba walikuwa na shughuli.
Kwa hiyo hawakupangilia vitu vyao.
Mpangilie wapi? Kwanza kitendo cha kutokuwepo Ally Kamwe pale ni doa. Wewe mtu kaita watu wiki nzima, mwezi mzima kaita watu, wameitika uwanjani. Alafu aliyewaita hayupo. Mnamwona mtu mwingine.
Labda alikuwa na majukumu mengine pembeni.
Hii mara sio mara ya kwanza unajua. Hata ile trip nyingine kwa hivyo hivyo. Shughuli yake yeye, harusi yake yeye, kawaita watu wamejaa ukumbini, alafu mwenye shughuli yake hayupo. Wanamkosea yule mtoto watu, sio sawa.
Lakini wengine wanasema yule pale ana sauti ya kimamlaka kama ambavyo anavyofanya Haji Sunday Manara.
Kwani anavyozungumzaga kwenye media kwamba watu waje uwanjani, sauti ile ile tu. Sauti ile ile ingetumika. Kwamba mje uwanjani ndio hiyo ya kumuita Pacome. Pacome toka nje, kwani hatoki? Si anatoka, namuona yule pale. Sasa kwa nini sasa? Mbwembwe ya mtu wote watu uone mbwembe za Ally Kamwe na yeye anakini ana nini kwenye kuita wachezaji?
Lakini Manara hajawakera kweli Simba.
Yale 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 ya kulia yale, ndio hayo hayo yaliyotokea jana. Kufunga viatu ilianzia kwa Chama, ikaenda kwa nani, yale yale. Kwa hakuna ubunifu mpya uliokuja. Alifunga viatu kwa Chama, akaja akafunga viatu kwa Faisali, jana akafunga viatu vya kwa nani?
Na Pacome.
Kwa hiyo inaonekana ni yale yale, ni mwendelezo, hakuna jambo jipya.
Lakini kamfuata kule chumbani.
Ndio hiyo nakueleza. Jipya inatakiwa upate jambo jipya ambalo Ally Kamwe sherehe ingenoga zaidi ya ile angekuwepo. Maana ndio kwa mara ya kwanza tungemuona, kwa sababu anapenda kuvaa suti yule kijana. Angepiga suti yake na nani yake. Mbona tumeona kwenye shughuli ya Yanga hapo wapi Masaki. Kaongoza vizuri mwanzo mwisho. Maana ongea vizuri tu. Shida nini wanambania yule mpare?
Lakini nakubaliana, sio jua tena Yanga ni klabu kubwa.
Walichomfanyia sicho. Wamemfanyia kitu ambacho sio chenyewe. Ahmed Ally ambaye kusema wana Simba ikabaki kama nembo. Kwa hiyo tunataka na Ally Kamwe naye aje na slogan ya kwake.
Unapiga kichwani tu.
Basi angepigia mle mle. Kwamba kuanzia leo tunapiga. Yaani ndio slogan angeenda nayo. Sasa mwenye wa kupiga kichwani mwenyewe hayupo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi Ally Kamwe wamemkosea, mimi nimekasirika kwa tukio hilo.
Bana. Wenda msimu ujao kashika yeye labda.
Sijui, lakini sidhani kwa sababu ni msimu wa pili. Alafu huyu Manara anaonekana alikurupushwa. Dakika za jioni bwana njoo uongoze sherehe.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa picha tu inavyoonekana. Na yule mdogo ana kinyongo ujue.
Alikuwa.
Mfano anamfanyia tukio baya, pale ana kinyongo. Alafu inaonekana bosi anampenda sana nani? Anapenda
Alikama.
Ally Kamwe. Anampenda sana nani?
Manara.
Manara. Bosi mdogo hampendi, anapenda Ally Kamwe.
Lakini mchungaji, kipi ambacho umeona Young Africans wamekifanya kimwapita kidogo Simba mjaweza kufikia level ile?
Kwanza Simba ndio ilifanya vizuri kuliko wote. Simba show ya Simba ilikuwa si kazi nyepesi. Yanga walichofanya wao wamepesti, wameiga. Kilichofanyika kwa Simba nao wakaiga. Kuzima taa nao wakazima. Ila wao wamezidisha wakazidisha wakazima mara mbili. Ni kitu kile kile tu.
Kwa Yanga wameiga
Vyote wameiga tamasha lenyewe, kwani walikuwa nalo basi. Tamasha Yanga hawajawahi kuwa na Yanga Day. Siku ya mwananchi. Walicheka eti Simba wanachangishana hela. Mwisho wa siku nao wamekuja wameiga ni yale yale. Kwa hiyo hakuna jipya ambalo Yanga wamefanyaje? Wamekuja nalo, hakuna.
Lakini anakuambia Simba nyie mliingia kwa staili ambayo inatisha, hata ukiangalia kwenye TV ilikuwa ni mbaya kwa maana ya mazombi. Pengine Young Africans walichokifanya wao Zuchu kuingia ile staili kama mbegu ile anafunguka au haijavutia sana mchungaji.
Sasa uone sasa. Ukaona hivi basi ya Simba li trend. Kama walijua kama ni mazombi, basi likaa vizuri.
Vizuri.
Yaani ngoja nikueleze kitu bwana. Utakuja kunielewa siku zijazo. Nataka nitoe jezi kesho.
Jezi ya
Nasema nataka nitoe jezi kesho mfano. Alafu leo navujisha jezi. Wewe utaanza kusema zile jezi tayari umenipigia promo. Kwani jezi za Yanga hazijauzika kwa ajili gani? Wao wameanza kuizungumzia feki ya Simba bila kujua wanaipigia promo ya kwao wakaiacha.
Kwani hazijauzwa? Kwani hazijauzwa kwani jezi ya Yanga?
Zimeuzwa lakini sio kama ilivyokuwa inatakiwa. Mwaka huu waliouza jezi Simba ndio wameuza jezi sana kuliko Yanga. Huo ndio kweli.
Kwa takwimu zipi unatumia?
Simba takwimu kwanza, angalia uwanjani hizo jezi mpya watu walizovaa. Ndio utakuja kugundua Simba wamevaa jezi mpya uwanjani kwa 90%. Umeelewa? Na angalia mng'ang'aniano. Mbona Yanga kipindi kile wanauza jezi kwa tunasema jezi inatoka pale 50,000 kuna nauza 80,000. Mbona tulikuwa tunaona safari hatujaona hayo mambo. Umeelewa? Kwa hiyo kwa ujumla Simba mwaka huu wamefanya vizuri. Tunasubiri Jumanne tuendeleze na muendelezo. Kumbuka Simba ametoa jezi zimevunja rekodi.
Kumbuka tamasha la Simba limevunja rekodi. Kwa hiyo Jumapili sasa, Jumanne inabidi tuvunje rekodi nyingine kwa kumtandika Yanga. Kwa hiyo Yanga isipotandikwa na Simba hali itakuwa vipi?
Mchungaji, rudia tena, nataka uvunje?
Tunataka tuvunje rekodi ya kumtandika Yanga Jumanne. Na tusipomtandika Yanga una free Yanga tutamfunga lini? Yanga haina Aucho, Yanga haina Azizi. Hapo ushindwe kuifunga, utaifunga Yanga gani? Hii ndio Yanga ya kukandamiza huyo.
Kumbe hii ndio Yanga kufungwa hii.
Piga, yani piga sana kwa sababu ndio chance yenyewe ndio hii hapa. Kuna chance ukizipata, zitumie hizi hizo. Ukisema tu delay, mama anakugeuka. Yaani iko hivi, katika kipindi Simba ambaye anapanda mteremko wa kupiga nyundo, watu wanasema tupige nyundo, sisi ndio tupige nyundo mpaka tumalize mechi ya Jumanne.
Ndio tunaona ameandika eti kichwa kipo tayari.
Ndio nakueleza. Na Simba akijichanganya hiyo mechi tumfunge Yanga tena. Ndio mechi ya peke yake ya kuondoka na pointi 3 za muhimu. Sasa tusipomfunga Yanga Jumanne utamfunga lini?
Kwa hiyo kikombe cha kwanza cha Simba ni Jumanne. Kikombe.
Jumanne Simba yani tutakufanya inakuwa double impact. Tunamfunga na ngao tunabeba. Vitu hivi na jezi na tumevunja rekodi ya tamasha. Yaani vitu vinaongozana hivi. Sio umeelewa mpaka hivyo? Sasa nakuuliza swali, itokee sasa tumefungwa Jumanne. Wewe hali itakuwaje ya Simba? Hali itakuwa mbaya kwamba tumechoka kufungwa na Yanga. Kama tumechoka kufungwa na Yanga, viongozi mnafanya kazi gani? Bado ndio mpaka hapo.
Uelewa?
Ndio mpaka hapo. Kwa sababu itakuwa ni mara ngapi?
Watu kama ya sita.
Mara ya sita unafungwa mfululizo. Nyinyi mnafanya kazi gani? Fadlu na wewe unafanya kazi gani?
Wachezaji labda.
Yaani hapo hamna, yaani hapo sasa hapo watu wanataka mchawi ujue. Wewe niambie mtu kacheza finali. Kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ilipokuja kufungwa na Yanga, mambo yote yakaharibika kama Simba hakucheza finali. Na wakati katika mwaka ambao Simba amefanya vizuri ni mwaka jana.
Mwaka jana mfanya vizuri sana.
Msimu ulioisha. Ndio Simba alifanya vizuri kwa wakati wote.
Katika nini sasa mchungaji?
Kwa takwimu, Simba ndio timu ambayo inaonekana kwamba ilifunga magoli mengi.
Mengi. Mchungaji, mbona sijaelewa?
Yani kwa mara ya kwanza Simba inaonekana imetoa mchezaji bora, yani mchezaji ambaye alifunga magoli mengi.
MVP.
Ya sio ndio mpaka hapo.
Chaza huwa.
Kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu Simba kacheza finali. Kwa mara ya kwanza Simba anamfunga Mwarabu sio matuta kwenye. Kwa mara ya kwanza Simba anashinda ugenini. Takwimu nyingi ambazo Simba katengeneza mwaka jana.
Kumbe Simba walifanya vizuri, sema tu watu waelewe.
Vizuri sana. Sasa kalenda ikaja ikaharibika, mechi na Yanga kufungwa. Hoja nielewa mpaka hapo.
Yanga ndio wakafungia.
Wakafuta yale wakaangalia ile Yanga. Sio unaelewa. Sasa Jumanne ili mambo yaendelee, wakina mchungaji wa vimbe watembee kwa shangwe vifua mbele kuikandamiza Yanga za kutosha.
Sasa mchungaji, wewe si umeona jana lakini kikosi kilivyocheza ile dakika 90 zile, umemwona Celestine kuwa alichokifanya?
Na kueleza tena.
Ndio.
Mechi za kufungwa na Yanga au Simba kushinda ziangaliage kuna nani. Siku hiyo mmeamkeje? Umeona tuliozuiliwa ile tunasema tumekuja na mbuzi. Sisi tumekuja na mbuzi na ng'ombe sio nani wazee wafupi. Ile Yanga tungeingia ingekula nyingi.
Kumbe ni kweli watu wafupi walikuwepo.
Yanga ingefunga, si watu wamesingizia hiyo. Ile Yanga ingekula nyingi. Sasa Jumanne hatuji na hivyo vitu.
Anamjitahidi kabisa tu.
Abi kabisa tunakuja na wazee wa maombi. Kwa taarifa yenu sasa.
Kwa hiyo pengine tumtajie kumuona mchungaji nani, nabii nani?
Mimi mapema sana niko ndani na kamati ipo ya maombi. Kila wanachofanya Yanga tunakifuta.
Kumbuka ahadi yako ile mchungaji, useme ukifungwa tu naacha uchungaji.
Hiyo sinajulikana, hiyo iko hadharani. Nikifungwa tu na biashara ya uchungaji kwa heri.
Watu wameona kama umechanganyikiwa hivi.
Nasema tukifungwa na Yanga biashara imeisha.
Unaacha uchungaji?
Sitaki tena. Sasa kuna haja gani za kuiombea timu?
Au unaacha kuiombea tu Simba kichwa inaendelea?
Sasa timu unaonekana unaiombea inafungwa, wewe unakuwa mchungaji na wewe huna lolote. Na mara Mungu akusikilize sasa. Unatakiwa ukiwa mchungaji, umeona bwana, uonyeshe majibu kwa watu.
Kwa maana hiyo kama alivyoingia yule Mwamposa,
Kama majibu niliyoonyesha kwenye kombe la nini? Kombe la shirikisho barani Afrika. Majibu kama yale ndio watu wanajua naam. Ile nusu finali wanasema ya naam huyu mchungaji.
kwa maombi yale inabidi watumie kuwafungia Yanga sasa.
Si unanielewa? Finali, naam, huyu ndio mchungaji alisema tutaenda finali. Sasa umefunga mara ya kwanza mchungaji yupo. Umefunga mara ya pili mchungaji yupo. Mara ngapi mchungaji yupo? Unafukuzwa na mchungaji wenyewe. Na Simba ameniambia tukifunga safari hii tunakufukuza mazima.
Sasa mchungaji upo tayari kufanya hivyo?
Na mimi nimesema hivi nitaomba kuliko kipindi chochote kile. Mpaka nihakikishe tunashinda hiyo mechi.
Unajua bado siku mbili tu.
Sasa siku mbili simuona sasa hivi sijala hapo nilikuwa nimefunga kwa ajili ya mechi hiyo. Mpaka tushinde hiyo mechi.
Mchungaji.
Na tukishinda hiyo mechi ndio nitaanza kula chakula.
Lakini umemwona Shabalala alivyofurahia kutambulishwa pale?
Bwana washa, wewe nikwambia wafurahi, wasifurahi. Angalau Yanga tumfunge hata goli hili.
Hata goli hili tuondoke na pointi 3, yani tutoke pale uwanjani tunasema Yanga leo kafa.
Moja. Ile ni knockout ile. Ni kwa
Na mimi nakwambia hivi, kuanzia hiyo Jumatano tumetengeneza mabango.
Tayari mshatazama.
Mabango tutaweka mpaka barabarani. So mmeanza, sisi tunamaliza.
Hebu umesema mmetengeneza mabango kwa ajili ya
Yanga kitu tukimfunga, mabango utaona barabarani. Hatukubali na sisi safari. Wao tuweka magoli 5 sio ngapi ngapi wanatuonyesha, na sisi tukiwafunga hiyo Jumanne, mabango tunayaweka. Hatukubali safari hii kwa vyovyote vile.
Na unaona inawezekana kuwafunga kabisa.
Mapema tu. Mpaka half time 2.
Wow, mchungaji. Mchungaji anasema?
Mimi sinakueleza. Mpaka half time 2.
Kweli mchungaji?
Ni cha pili anakuja kumalizia jana chaza huwa. Nje ya box faulu. Kipa anaenda huku, ngoma inaingia huku. Ndio watu wa Simba watashangilia mpaka mwisho. Goli 3.
Kipi ambacho umeona kimekusurprise sana sasa katika wachezaji ambao wametambulishwa pale ndani ya Young Africans?
Kwa jumla wachezaji wote wa Yanga waliotambulishwa safari hii ni bado wapewe nafasi. Simeelewa? Sasa hivi bado huwezi kumhukumu mchezaji kwamba hajui au yule anajua. Muda bado.
Bado. Lakini kwa timu
Wakaanza kupewa majukumu sasa ya kutafuta point 3 ndio wachezaji tutawapima kwamba ni mchezaji au sio mchezaji.
Tumeona baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba Yanga hawakustahili kushinda goli moja peke yake kwa sababu ya ile timu aliyocheza nayo ni ilikuwa chini sana katika
Hapana. Ili yani ni sikukuu. Mechi ya Simba ni sikukuu, watu wana relax, hakuna majukumu makubwa. Kwanza hata kocha anaambia relax tu. Hamchezi. Sasa mnatafuta nini? Ile ni sherehe. Mechi ya kutafuta point ndio utampima mtu kwa mchezaji au tumenunua garasa. Kwa sasa hivi bado muda wa kuomba.
Lakini ukiongea kimpira sasa, namna ulivyotazama katika kikosi chako kilivyotambulishwa na namna kilivyocheza ndani ya dakika 90 zile, lakini pia na cha Young Africans namna kilivyocheza ndani ya dakika 90. Kuna kitu gani umeona hapo kuelekea tarehe 16?
Bado. Bado. Mechi ya kutafuta point, mechi ya kutafuta ya maamuzi ndio utaipima timu kwamba hii timu mchezaji aliyesajiliwa ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu tumejifunza kwa kina Mayele na kina Makambo. Tukasema huyu mwenye rasta hamna kitu, kumbe ni kwa star Mayele huyo. Tumejifunza ya Simba ya kina Mavambo. Umeona bwana, mambo mpaka waka, mwisho wa siku ndio akatangulia kuondoka. Aliyekatwa tamaa kabaki. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunachoangalia mechi za ushindani ndio tutagundua mchezaji ni mzuri au sio mzuri. Ukiwabeza Simba kwamba wachezaji sio wazuri au Yanga, utakuwa unakosea kwa kipindi hiki. Tutawapima kwa ajili ya mechi. Mechi tutawapima.
Nataka tumalize, lakini uongelee kuhusiana na Engineer Hersi alichokifanya pale katika tamasha lao. Ametambulisha rasmi kwamba Yanga wameruhusiwa kujenga uwanja wao pale Jangwani. Mchungaji, umezungumza sana kwamba ile Engineer Hersi ana maono mengi sana. Pengine unazungumzaje kuhusiana walichokubaliwa na serikali?
Si waliomba? Wameomba na wamekubaliwa. Kama wameomba wamekubaliwa, ni jambo jema.
Maua kwa nani?
Ni engineer. Kwa sababu kama watu wanaomba wajenge uwanja, ni jambo jema. Uwanja ni kitu kizuri. Mtu Simba ana uwanja wao wa mazoezi. Yanga hata uwanja wa mazoezi hawana. Kwa klabu kubwa ni aibu. Umeelewa? Kwa hiyo kitendo cha kuruhusiwa kujenga uwanja wao ni jambo zuri.
Okay.
Sasa kama mtu utaona wivu mpaka kwenye uwanja, unaonekana sio mtu wa mpira sasa. Uwanja lazima wawe nao kwa ajili ya mazoezi. Alafu hizo sio vitu vya anasa. Bado hujanielewa. Kuna vitu vya msingi sasa na kuvaa nguo. Mtu aseme jamaa bwana kavaa nguo bwana yule. Watu watakushangaa jamaa kama chizi nini? Kuvaa nguo ni swala lazima. Kuwa na uwanja ni swala la lazima uwe nalo, sio swala la kushangaa. Hata Simba leo akiwa na uwanja au Yanga akiwa na uwanja, alafu kaonekana tu unashangaa, utaonekana ni kituko. Kwa ukongo wao na uzee wao, viwanja ni lazima wawe navyo, ni sawa na kuvaa nguo. Umeelewa? Si jambo la kusema kwamba kuna kitu kipya. Wewe hujanielewa bado.
Ndio.
Kuvaa nguo binadamu lazima avae, na kwenye mpira kuwa na uwanja wako lazima uwe nao. Umeelewa mpaka hivyo? Kwa hiyo sio swala la kusema kwamba ni kitu kipya. Swala hilo lazima uwe nalo. Kwa hiyo wameomba kwa serikali, wamepewa, si jambo zuri.
Lakini mtakuwa mmepigwa sana bao katika hilo.
Simba si wanao tayari.
Sasa mazingira rafiki yale ya mjini kabisa.
Simba wanao, na ukienda mbali zaidi Jayrutty anasema atajenga uwanja, au umesahau kwamba atajenga uwanja wa watu wangapi? 30,000. Na process ndio zimeshaanza. Kwa hiyo mambo ni yale yale, hakuna jipya.
Lakini ramani ya Yanga uliiona ya uwanja ambao wanataka ujenge pale Jangwani?
Ramani na kuona huo ujanja kujengwa ni vitu tofauti. Michoro hata nyumba mtu ikijengwa, mtu anatoa matoleo, lakini anaweza kamaliza au asimalize. Kwa hiyo yani ni mchoro. Mchoro ule kusema kwamba atajenga. Kama watajenga kama wanavyofikiria sawa, kama hakuna mtu atakayelaumu kwa sababu kwa vyovyote vile Yanga lazima awe na uwanja na Simba lazima awe na uwanja. Kwa miaka hii tunayoenda nayo. Yeah.
Mchungaji, nikushukuru sana.
Mungu awabariki sana.